Rai yangu au ombi langu kama mshabiki wa Simba Sports Club, waweze kujiuzulu, waje viongozi wengine ambao wanaweza wakatufikisha sehemu. Nikisema hivyo namaanisha kwamba sisi mashabiki, ushindi wetu au mshahara wetu katika akaunti zetu ni ushindi. Only that, ni ushindi peke yake. Wao walioko pale wenye dhamana ya kutusimamia sisi, inapofika tarehe 30 au tarehe ngapi, wanajua wao kwenye akaunti zao zinacheka. Sisi akaunti zetu zinacheka endapo timu inacheza ikapata ushindi. Pale ndipo akaunti yetu inasoma kama mashabiki. Tunatumia gharama nyingi kusafiri na timu, hatuna support yoyote kutoka klabuni, tunapoteza muda wetu, tunatumia a lot of money kwa ajili ya kwenda kuisapoti Simba Sport Club. Tunasafiri katika nchi tofauti tofauti, tunasafiri mikoa tofauti tofauti. Wengi wanajua kabisa weather tunavyoonekana tumeenda sijui Zambia, tumeenda Uganda, tumeenda sijui Morocco, tumeenda nini. Walio mashabiki wengi wanajua kwamba Simba inalipia zile gharama zote. Lakini niwaambie ukweli, wale wote wanaonitazama katika interview hii, niwaambie kwamba tunaposafiri tunatumia gharama zetu kuanzia kusafiri, kula, kulala na kurudi. Hatuna sapoti yoyote kutoka katika klabu yetu ya Simba Sport Club. Kwa nini tunasafiri? Naweza nikasema tunasafiri kwa sababu ni starehe ambayo tumeamua kujichagulia. Ukiona mtu anasafiri, basi hiyo ni starehe yake ameamua kujichagulia. Kwa hiyo Simba inapoenda sehemu yoyote anasema okay, Simba ni timu yangu, nikisafiri ni starehe yangu, basi anatoa gharama yoyote. Though kwa mfano mimi huwa naacha kazi zangu, na hata inapokuja project mimi niliacha kuajiriwa, ile ya kusema kulipo mwisho wa mwezi, nikasema mimi nitakuwa nafanya kazi za unakuja na project yako, project yako nasemaje, itachukua muda gani, mimi nitasaini mkataba, utanilipa kiasi changu, lakini katika role zangu mimi, yani matakwa yangu mimi.
Kwa sababu kama mwaka wa kwanza ulipita, tukasema ngoja tuone, wa pili ukapita, wa tatu sasa umepita. Kwa sasa wanasubiri nini? Tukiwaambia hatunyoshei mtu kidole, lakini sasa imefika mahala hata wao waone kwamba hapa kwa kweli tumeshindwa mara tatu, unaona? Kwa sababu kama mara ya kwanza tuliacha, mara ya pili, mara ya tatu, mbona viongozi hawa? Tuna mfano mzuri, mnamjua rais wetu Ali Hassan Mwinyi marehemu, alikuwa waziri wa elimu, idara ikaenda vibaya, akaenda mwenyewe ofisini kwamba bwana, naomba kujiuzuru, akabwaga manyanga.
Yeah. Kabwaga manyanga.
Amekaa siku amekuja kwenye urais, hakuna aliyemnyoshea kidole, tulijua anajua. Sasa hao wao watangani, kama angekatalia pale mpaka akatumbuliwa na rais, siku angekuja wangemuelewa, wangemwambia hamna.
Hapana.
Sasa na hawa viongozi nao tunaomba bwana, hatumnyoshei mtu kidole, lakini wao wenyewe watoke, alafu tuchague hata benchi la muda. Tukishapata benchi hilo la muda mpaka hapo wakati wa uchaguzi ukifika, basi walete tena nani tuchague upya. Lakini kwa sasa hivi watu wache kwanza, angalau tuchukue uongozi wa muda ambao upeleke hii timu tuone utaenda wapi.
Kwa hiyo nafikiri kwamba wakijiuzuru Simba inaweza kurudi kwenye ubora wao.
Pengine.
Wakijiuzulu itarudi, kwa sababu hawa wamesababisha sasa hivi Simba imekuwa vipande vipande. Unaona? Simba imekuwa vipande vipande kwa sababu ya wao. Wameshindwa kabisa kuunganisha watu hata huku mikoani. Wala hatuendi mbali, hata hapa mkoani Mwanza tu penyewe tayari uongozi umeshapasuka, ni kwa sababu ya uongozi wa juu. Ukienda Morogoro hivyo hivyo, nani Mbeya walikuwa juzi juzi walikuwa wanakuja wako hivyo hivyo. Ina maana uongozi ule ulioko pale umeshindwa, haujui nini ambacho kinatokea sasa hivi. Ila sasa pia wana Simba tujue, unaona, mwanzo wa shida ndio mwanzo wa mafanikio. Tusikate tamaa. Wale wana Simba ambao tunajua ni wana Simba, tuungane ili timu yetu iende pamoja. Lakini tukianza kujigawa kwamba we huyu ni wa huyu, huyu ni wa huyu, haipo. Hatutafanikisha kabisa na tutazidi kudidimia. Mwaka kesho tutashtukia tunapigania playoff au nani nafasi ya 5 6 huko.